Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Naseeb Junior NJ, mtoto wa Tanasha Donna Oketch, ni kwamba ameweza kufanya kitu kikubwa sana. Nikisema hiki ni kwamba amezidi kuwakosha hadi timu Zari kwa jinsi ambavyo amemmisi. Lakini kingine ni kwamba hata baba yake mzazi inasemekana kwamba Diamond Platnumz anamisi sana Naseeb Junior kwa sababu ni muda mrefu hawajaonana na wala kusalimiana, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna gap kati ya Naseeb Junior pamoja na Diamond kwa sababu mama yake Tanasha Donna Oketch ndiye anayefanya mambo yote hayo ku happen. Sasa ni kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi ni mbioni kurudi kwa Diamond, na kurudi kwa Diamond huko ni kwa sababu ya NJ, kwa sababu inasemekana kwamba Mama Dangote anatuma watu waweze kuwasiliana na Tanasha ili aweze kumleta mtoto Naseeb Junior nyumbani, kwa sababu Mama Dangote inaonekana kabisa kwamba kwa jinsi siku zinazidi kwenda, alafu Naseeb Junior hamuoni kwenye mitandao ya kijamii na wala haoni kitu chochote, labda mawasiliano, tunaona zile video call bibi akiwa anaongea na mjukuu, lakini pia tunaona mawasiliano baina ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Mama Dangote tumeona kama yameingiwa hivi na mdudu, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Naseeb Junior ni kama Tanasha Donna Oketch ameamua kumficha ili sasa wenyewe waweze kujitafakari ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya kwa ajili ya kuweza kufikiria ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya. Sasa ni kwamba Naseeb Junior inawezekana akaweza kumrudisha Tanasha Donna nyumbani, kwa sababu inawezekana pia kuna mazungumzo mawili matatu ambayo yanaonekana kufanyika kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba ule muunganiko uliopo kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz unarudi tena, kwa sababu tunaona leo Tanasha ameweza kuongea kwamba watu waache kuongea maneno yoyote kwa sababu yeye anapambana na maisha yake na wala hategemei mtu yoyote katika karia yake ya muziki au mafanikio yake, kwa sababu yote anayoyafanya ni kwa ajili ya mwanae na wala sio kwa mtu mwingine. Na hiyo kauli inaonyesha kabisa kwamba kuna confidence ambayo Tanasha Donna Oketch ameweza kuipata, na inawezekana kabisa kwamba Diamond naye pia ameweza kumpa confidence hiyo kuweza kuongea, kwa sababu tunakumbuka mara ya mwisho Tanasha alivyokuwa anakaa na Diamond, aliweza kusema kwamba haters wafahamu kabisa kwamba Diamond anampenda na hatomuacha kamwe, kwa hiyo mtakufa kwa wivu wenu na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuachana na Diamond tukaona hajaongea chochote kile, lakini pia ameonekana kuwa kimya na pia kuweza kuishi maisha yake pasipo kumshirikisha mtu mwingine. Lakini kwa sasa hivi tunaona ni kama penzi kama linataka kuchipukia taratibu, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba kwa ukimya wake huu inaonekana kabisa kwamba familia ya Diamond inatamani kuona kwamba anarudi nyumbani na pia kama kumtembelea Mama Dangote pamoja na Naseeb Junior ndio kitu ambacho kinasubiriwa na wengi, hasa hasa wanafamilia kwa ujumla. Tunaona Juma Lokole aliweza kumpost Tanasha Donna Oketch, lakini pia lengo lao kuu ni kuhakikisha kwamba Naseeb Junior wanamuona, na tunaona ni kama Tanasha amechukia kwa sababu tunaona hakuna mawasiliano yoyote pamoja na Diamond. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Naseeb Junior akawa ni chachu ya Tanasha Donna Oketch kurudi kwa Diamond. Anarudi kivipi? Ni kwamba labda katika kumsalimia au hiki wala kile, kwa sababu tunajua kabisa ni muda mrefu sana, na pia tunaona hawajaachana kwa ugomvi, lakini wameachana tu kwa amani, kwamba kila mtu afanye mambo yake pasipo kuingiliana na mtu mwingine, kwamba Tanasha ameamua kuishi maisha yake pasipo kumshirikisha Diamond kitu chochote. Na ndio maana sasa hivi tunaona kwamba wameanza kumsifia Tanasha.
Wameanza kumsifia Tanasha na tunaona hata Juma Lokole ambaye yule tunafahamu kabisa kwamba amekuwa akimponda sana Tanasha, lakini sasa hivi inaonekana kumponda Zari, na anamponda Zari kwa sababu inaonekana ametumwa kwa ajili ya kuweza kumchokonoa Zari ili aweze kukasirika, alafu waibue la Tanasha afu liweze kutrend na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo kuna kamtego ambako ametegewa Zari, na asipokuwa makini basi ajue kabisa kwamba muda wowote Tanasha ni kwamba atakuja kurudiana na Simba. Sasa wanarudianaje? Ni kwamba itakapofika Agosti 2 mwezi wa no, itakapofika Oktoba, kumradhi, samahani, itakapofika Oktoba 2 mwaka huu tutaona birthday ya NJ pamoja na Naseeb Abdul ambaye ni Diamond Platnumz, kwa baba pamoja na mtoto wanasherehekea siku moja. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa wazi kwamba inawezekana Tanasha anaweza akarudi kipindi hicho, lakini pia tunaona katika maandalizi kuelekea katika birthday yake ya NJ pamoja na Diamond, kuna vitu ambavyo wameamua sasa kuweza kuvitengeneza. Kwa hiyo sasa hivi wanaanza kumsifia Tanasha ni mzuri, mara tunaona Juma Lokole anasema kwamba Tanasha kanoga, ili baadaye sasa aweze kulainika. Kwa mpaka inakuja kufikia siku hiyo, basi hata ukisema wanamuita NJ maana yake ni kwamba kila kitu kinakuwa ni poa. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote endapo kama Diamond ataweza kufanikisha jambo hilo na kuweza kumvuta Tanasha Donna Oketch na kuweza kuja pamoja na mwanae, ni kitu ambacho nasema kwamba ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu ndio mtoto wa kiume wa pekee wa Diamond ambaye Mama Dangote anamuamini kabisa kwamba hii ni damu ya Simba na hatujapigwa, kwa sababu akiangalia vizuri anaona kabisa kwamba picha ya Simba ndio hii hapa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona Tanasha ameweza kurejea 254 nchini Kenya, na kuna tetesi kwamba NJ kamwacha kule Ulaya na haijajulikana kama yupo au hayupo, lakini inavyoonekana ni kwamba NJ ataelekea Ulaya na ataelekea nchi ya Belgium, na baada ya kumpeleka huko basi atakuwa amerudi mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Na tunaona hata leo aliweza kuweka ujumbe kwamba everything, kila kitu anachokifanya, alisema kwamba I will do anything for you my son, kwamba nitafanya kitu chochote kwa ajili yako mwanangu. Kwa hiyo ni ujumbe ambao alikuwa amemtumia NJ, ni kwamba amemtumia salamu kwamba atafanya chochote kwa ajili yake. Kwa hiyo wala sio na wasiwasi, na inaonekana ni maneno mazito kidogo, lakini anasema kwa hisia kali kwa sababu anajua machungu yanayomkumba kama mama. Kwa hiyo ndio maana akaweza kumtumia salamu, na inawezekana kabisa kwamba NJ akawa ni moja ya sababu pengine tukamwona Tanasha pia akaweza kurudiana na Simba. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Wewe dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.